Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo tumepata neema isiyo ya kawaida na uwezo wa Roho Mtakatifu kujifunza juu ya tabia 7 za Wakristo imara. Bwana Yesu asifiwe sana na tumshukuru Mungu. Leo tunataka tujifunze kama Mkristo imara. Kama unataka kuwa Mkristo imara au unahitaji kuwa Mkristo mwenye nguvu kiroho, kimwili, kimaamuzi, kihisia, kimafanikio na kiushindi duniani, ni mambo gani uzingatie 7? Tabia hizi zitakufaa ukianza kuhitaji kuwa Mkristo imara. Cha kwanza, Mkristo imara ni mwenye nguvu ya kulisha roho yake. Nikiwa na maana gani? Wakristo wenye nguvu hulisha roho zao. Ukisoma Mathayo 4:4 inakwambia mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa lazima ujifunze kulisha roho yako na neno lake. Pata muda wa kusoma Biblia, pata muda wa kutafakari neno lake, pata muda wa kwenda kanisani, pata muda wa kujiweka kwenye uwepo wa Mungu muda mwingi, pata muda wa kufuatilia mafundisho sahihi ambayo yatakujenga, yatakuimarisha na yatakufanya uzidi kuwa imara kiroho na kimwili. Lakini kitu cha pili, Wakristo wenye nguvu hujenga imani yao. Kama unahitaji kuwa Mkristo ambaye ni imara, mwenye nguvu kiroho na kimwili, jenga imani yako. Imani ni nini? Waibrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia imani huja kwa kusikiliza. Kusikiliza huja kwa neno la Kristo, si maneno ya mtaani wala umbea. Lakini pia ukisoma Samueli wa kwanza 30:6 anakuambia Daudi akajitia moyo na kujitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujitia nguvu katika imani kwamba Mungu yupo, Mungu atanisaidia, Mungu ataniinua, Mungu atanifanikisha, Mungu atanifanya mtu mkuu. Hata kama muda mwingine sauti za watu, mazingira, hali inakwambia haiwezekani. Lakini unapojitia moyo na ukawa na imani, ukatembea na uhakika, utaanza kuona mambo yakibadilika. Cha tatu, Wakristo wenye nguvu huzungumza neno. Jifunze kuzungumza neno la Mungu. Kila unachokifanya, unachokiongea, unachokishauri, unachokizungumza, unachojadiliana na mtu, unachoishi, ishi kulingana na neno, tafakari kulingana na neno, zungumza kulingana na neno, waza kulingana na neno, fundisha kulingana na neno, ishi kulingana na neno. Ukifika hiyo level, ina maana unaanza kupata nguvu kiroho na adui hatakuwa na nafasi. Unaanza kupata nguvu kiroho, unaanza kumpendeza Mungu na Mungu anakuweka kwenye ukuta wake. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Mithali 18:21 anakwambia mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo ukizungumza neno, ukatamka neno, ukasema neno, basi litakuwa. Maana ukisoma pia kitabu cha Mathayo 18:18 anakwambia Mungu ametupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote, na hiyo yote ni kazi ya ulimi wa mwanadamu. Lakini ukisoma Warumi 4:17 anakuambia hivi, kuviita vile ambavyo haviko kama kwamba viko, kwamba lazima ufike level ya kuviita vitu ambavyo havipo kama vipo, kuvizungumza vipo, kwamba unaona hujapata mtoto, majira haya mwakani nitakuwa na mtoto. Unaona una kansa, anza kutamka uponyaji. Unaona una malaria, anza kutamka uponyaji. Unaona ni mtu ambaye huna kibali kazini, anza kutamka kibali. Unaona mtu mwenye madeni, anza kujiona ni mtu ambaye umeshalipa madeni. Tamka, imeandikwa, kila kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga. Natamka dakika hii, hata kama unahisi kama mambo hayaeleweki, kama kuna uvimbe, kama kuna hali isiyofaa, anza kutamka neno la ushindi, anza kutamka neno la uzima, na hilo neno litabadilisha kila kitu, kwa sababu wewe kuwepo duniani kwa sababu ya neno, na siku ya kuondoka neno linaweza likuondoe. Ndio maana Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wapendao ulimi watakula matunda yake. Lakini kitu cha nne, Wakristo wenye nguvu hudhibiti maisha yao ya mawazo. Lazima uteke fikra zako zimtii Kristo. Lazima uteke fikra zako, usiwe ni mtu mwenye majuto, Uteke fikra zako, sio mtu mwenye hofu. Uteke fikra zako, sio mtu wa kutafakari nje ya neno la Mungu. Nikiwa na maana gani? Soma kitabu cha Joshua 1:8, anakuambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia zake, na kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo kumbe Mungu anatoa maelekezo dhahiri kwamba ili ufanikiwe sana, ili ustawi sana, lazima upate kutenda sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo Mkristo mwenye nguvu unathibiti mawazo yako na maisha yako kulingana na neno. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 1:1-6 anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kupita njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Mtu huyo atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemichemi za maji, unaozaa matunda kwa majira yake. Kila akifanyacho mtu huyo kitafanikiwa, si kama wale wasio na haki. Wale hawatoweza kuingia hukumuni na wale hawatoweza kufanikiwa. Lakini kitu cha tano kitakachokusaidia ili uweze kutembea na ushindi, kitu cha tano kitakachoweza pia kukufanya imara zaidi kiroho, kimwili na kimaisha kama Mkristo imara, lazima ujue kwamba Wakristo imara na wenye nguvu hutia ng'aa mioyo yao kupitia sifa. Yaani unang'arisha moyo wako, unaimarisha moyo wako, unaupa uhakika moyo wako kupitia kumsifu Mungu. Nikiwa na maana gani? Soma Zaburi 34:1, anakwambia nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zitakuwa kinywani mwangu daima. Lakini ukisoma Zaburi ya 103 anakwambia muhimidi Bwana. Lakini pia maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 100, ingieni malangoni mwake kwa kusifu, nywani mwake kwa kutukuza na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo hii inakufundisha kwamba ili uwe Mkristo imara, tengeneza moyo wa sifa kwa Mungu, tengeneza kumtukuza. Ukipiga picha nzuri sana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kiti cha enzi, utaona kuna wazee 24 na kwenye uhai wanne, wote wanasifu, wanamtukuza, wanamwabudu Mungu. Na ukitengeneza hayo maisha, Mungu atakupenda na kukutukuza na kukuheshimisha. Lakini tabia ya sita ya Wakristo imara, tabia ya sita tumesema Wakristo wenye nguvu husali katika Roho. Kusoma Yuda 20 anasema hivi kwamba jijengeni juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, mkisali katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposali katika Roho Mtakatifu kuna possibility kubwa ya kujibiwa. Kujifunza kusali katika Roho Mtakatifu, na hapo ndipo unakuwa Mkristo imara. Kusali katika Roho, nena kwa lugha. Kusali katika Roho, sali ukiwa hauna mawazo, hauvuti hisia za kidunia wala mambo ya hisia za mwili. Lakini pia sali katika Roho kwa kutafakari njia za Mungu na ukuu wake, na vuta ile picha na taswira ya ukombozi wa Yesu. Lakini ili kusali pia katika Roho ni kuwa na utulivu katika sala na kutoenenda kwa kuongea tu, bali kwa kutafakari neno lake na matendo yake makuu. Lakini saba, Wakristo wenye nguvu huondoa mizigo. Jifunze kuondoa mizigo. Ukisoma Waebrania 12:1 inasema, kwa hiyo kwa kuwa tumezungukwa na umati mkubwa wa mashahidi wa maisha ya imani, na tuvue kila mzigo unaoturudisha nyuma, hasa dhambi ile ituzingayo kwa urahisi. Kwa hiyo mizigo ni dhambi. Unapoondoa mzigo wa dhambi au matendo yasiyofaa, basi kuna possibility ya kupata matokeo. Maisha ya wanadamu wengi leo hawafanikiwi, hawafiki mbali, na maisha yao ya kiroho yanazidi kupata changamoto, ni kwa sababu hawajaondoa mizigo inayotesa maisha yao. Leo nataka uanze kubadilika. Leo nataka uanze kuwa imara. Naomba leo uanze kutembea katika njia inayompendeza Mungu, na hapo ndipo utakuwa salama salimini. Maisha ya wanadamu hapa duniani lazima tujue haya mambo kama Wakristo, lazima tuyazingatie haya mambo kama watumishi, lazima tuyazingatie.
ili tuwe imara katika Kristo Yesu. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.